One hour. Mimi ni Omosh Jakababa one hour. Oh, nitaenda kwa mada na hizi mada za leo ni kali zote na ni ngumu zote. Kuongea mambo ya IG sio kitu rahisi, na mambo ya huyu Kindiki na Rigathi Gachagua. Wacha niongee mambo ya Kindiki na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anajua vizuri mwenye angekuwa deputy ya William Samoei Ruto ni huyu Kindiki. Anajua vizuri ni Kindiki, sio yeye. Ni pesa zako zilikuweka hapo. Mwenye nafasi yako deputy president ya Kenya ingekuwa Kindiki. Ni pesa ulikuwa nayo, Ruto akaona akakuita. So usiongee na watu wa Mount Kenya, ongea na pesa yako. Wewe uko na pesa, Kindiki ako na raia. So weka pesa chini. Kama pesa inaweza piga kura na Kindiki ako na watu, pesa nilikuweka hapo. So watu wa Mount Kenya, mnajua Kindiki yenyu, mnajua Gachagua yenyu, hao wote ni watu yenyu. Lakini mimi ukiniambia nichague watu wawili kati ya Kindiki na Rigathi Gachagua, unajua tuweke tu vitu wazi. Oh, deputy president ya Kenya na Kindiki piga hata picha, piga Kindiki picha, piga deputy president picha, weka chini, uza, niambie ya nani itaenda haraka? Ya Rigathi Gachagua utakaa nayo, hakuna mtu anunua. Ya Kindiki itaenda sura. So watu wa Mount Kenya hiyo hao ni watu wenyu, muangalie. Lakini mimi moja kababa naweza chagua Kindiki kuliko deputy president ya Kenya. Hapo nimetoka. Mr. Speaker, raia akishikwa, raia akifanya makosa, huwa anashikwa anapelekwa kotini. Lakini juzi tumeona mara 7 IG ameitwa na aendi. Au mtu akifanya makosa unaweka ndani, na wewe ni acting tu, acting tu,
I thought ulikuwa
hujapewa kazi bado,
Morara ile ya Alikuwa yeye.
na wewe unapotea potea ovyo ovyo
Bina.
na hujapewa kazi.
Atakupiga.
Sasa hata ule judge maisha yake iko hatarini, na anatuambia ati ako kazi gani?
Atakupiga vibaya.
Jiulize, kwa nini Koome aliwacha kazi akaenda? Hapo ni moto nani? Hata wacha enda. Na raundi venye Koome alienda, jaribu kuacha kazi. Bako tuambie wale vijana watatu wako wapi? Wapewe haki yao. Wote hizi potea tuna wanaenda hivyo. Na unauliza, unaitwa kotini. Utoe habari ukatai. Ingekuwa mtu mwingine, ingekuwa Omosh wana amefanya makosa, hata ningeingia kwa simu ya nyoka ningetolewa hapo. Mimi najua kisu inafaa ikate mbele na inakata nyuma. Ilikuwa sheria imetengenezewa wenye wana, lakini wenye wako na hata akifanya makosa hawezi shikwa. Tuko Kenya gani? So Koome, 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 tunarudi kwako. Juu mimi najua hawezi shikwa na OCS, hawezi shikwa na polisi. Polisi ataenda pale muone saruti. OCS aende kumshika saruti. Koome, tumekupea siku 2.
Masengeli.
Najua kitu naongea bwana. Koome, tunataka justice ifanyike. Martha Koome, venye tukishikwa tunapelekwa kotini. Huyo ajipi asikwe ama tuende maandamano.
Hawa.
Raundi akatae kwenda. Jaribu kukataa. Jaribu kukataa kwenda.
Hata ukifanya makosa sisi tunasikwa. Mimi najua kisi nafai kate mbele, ninakata nyuma. Mtu akikosa apeleke kotini. Sio kama ati mnyonge akikosa wanadili na mnyonge. Ati si ukuwe maskini uendelee kukuwa maskini zaidi, hauna haki. Ati mnyonge Kenya, mnyonge hana haki. Watu wanapotea ovyo ovyo. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Baba yako.
Tuko Kenya gani?
Hey, hebu rudi hapo.
Tuko Kenya wewe, mimi sio Masai wewe. Tuko Kenya gani hiyo? Ati sasa hii Kenya bora uishi, bora tu uishi. Bora hai, bora unapumua, ukule ulale. Kesho pia ukule ulale. We bora huko.
Ukimalizia.
Serikali ya UDA na ODM
Eh,
wameungana kumaliza raia zaidi.
ndio hiyo, ndio hiyo. Kiringingi.
Tuchukue kura. Tuchukue kura 2027. Hizi matakataka zote ziende nyumbani.
Hey,
Watu wamechoka. Watu wanaumia. Serikali ya UDA, serikali ya Kenya, watu wanapotea, watu waongei. Tulijua vizuri Raila Amolo Odinga anaweza tutetea. Ruto akachukua Raila, akakuwa mfuko yake.
ndio hiyo. Ako China.
Kaenda kuongea kichwa. Unaongea nini? Watu wako nimepea kazi. Akienda kuongea Ruto anamwambia, "Oh, unaongea. Upio nayo kazi," anapiga kichwa yake.
Endelea, endelea.
So Mr.
Hey, endelea.
Speaker, wacha tuongee ukweli kwa roho yetu.
Hey, ukweli ako China,
Wakenya wanaumia.
ako China.
Wakenya wanaumia.
Hey, ndio hiyo.
Hakuna mwenye anaweza ongea. Hatumefinywa kwa kona.
Wapi?
Mtu anatoka nje kuna freedom. Wewe Mkenya, hauna freedom Kenya yenu. Pesa yetu inaibiwa, inaenda ng'ambo. Tena wanatuambia ati Kenya kuna pesa. Zile zile yenye waliiba tena wanaenda kuleta tena tulipe. Kenya, serikali ya Ruto.
Number 2.
So Mr. Speaker, sinaongeza dakika moja. Naomba. Sawa, asante sana Mr. Speaker kuniongeza.
Wewe Nuru.
So Mr.
Acha mchezo.
Asante sana Mr. Speaker